Hii ni mahubiri kutoka Eternal Life Ministry Africa. Katika hii episode tutakuwa tunazungumzia amri sita zingine zake YEHOVAH, amri sita zingine kumhusu YEHOVAH. Ya kwanza itakuwa ni kuhusu ardhi na mavuno. Ardhi na mavuno. Amri ya pili itakuwa ni kuhusu nywele. Amri ya tatu itakuwa ni kuhusu jinsi tunavyofaa kujifanya ama kuishi wakati mwenzetu amekufa ama mmoja wetu au mzazi wetu amekufa. Amri ya nne itakuwa ni kuhusu wageni. Tunafaa tuweze kuishi na wageni namna gani? Tunaenda kujua siku hii ya leo tunafaa tuishi na wageni namna gani. Alafu amri ya tano itakuwa inahusu jinsi unavyostahili kufuata amri yake YEHOVAH katika upimaji wa aina yoyote, kupima uzani, kupima urefu. Alafu amri ya mwisho siku hii ya leo ama katika episodi hii ama kipindi hiki itakuwa ni kuhusu kufunga. Itakuwa ni kuhusu kufunga. Sasa bila kupoteza wakati, tutaenda katika amri ya kwanza ambayo ni kuhusu mavuno. Amri ya kwanza inazungumza kuhusu mavuno, na inatakana tukumbuke ya kwamba YEHOVAH Mungu wetu anatueleza ya kwamba tunastahili sisi wote tuwe watakatifu. Tulisisitiza jambo hili katika episode 8 na katika hii episode 9 pia tunaendelea kusisitiza ya kwamba YEHOVAH anasema ya kwamba tunastahili tuwe watakatifu. Ukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi ama Leviticus mlango wa 20 mstari wa 7, tunaelezwa ya kwamba YEHOVAH anatueleza hivi ya kwamba jitakaseni na muwe watakatifu. Jitakaseni na muwe watakatifu, kwa maana mimi YEHOVAH Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa maana mimi ni YEHOVAH Mungu wenu. Jitakaseni na muwe watakatifu, kwa maana mimi ni YEHOVAH Mungu wenu. Sasa YEHOVAH Mungu wetu ni mtakatifu. Huwa ni mtakatifu, na kila wakati anajaribu kutueleza sisi ya kwamba kama tunataka tuwe na yeye katika maisha yetu, kama tunataka kukutana na yeye, ni sharti sisi sote tuweze kuwa watakatifu. Sasa anatuambia tujitakase ili tuwe watakatifu. Tutajitakasa namna gani? Tutajitakasa ikiwa sisi tunaweza kufuata amri zake YEHOVAH. Hivi ndivyo tunavyoweza kujitakasa ili tuwe watakatifu, jinsi anavyotueleza katika kitabu cha Mambo ya Walawi mstari wa 20, mlango wa 20 mstari wa 7. Na amri ya kwanza tumesema ya kwamba inaongea kuhusu mavuno. Tunataka kujua YEHOVAH anasema nini kuhusu mavuno. Inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mstari wa 19. Mambo ya Walawi, amri hii inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 23, ambayo inasema ya kwamba utakapokuwa katika ardhi yako, utakapokuwa katika ardhi yako na umepanda miti ya matunda ya chakula, usikule mazao ya miti hiyo ya matunda kwa miaka 3 ya kwanza. Usikule mazao ya miti hiyo ya matunda kwa miaka 3 ya kwanza. Sasa anatueleza ya kwamba wewe ukienda kununua shamba mahali, ukienda kununua ardhi mahali, inatakana uhakikishe ya kwamba ikiwa umepanda matunda, miti ya matunda, tunaambiwa ya kwamba inatakana uache mavuno ya miti hiyo ya miaka 3 ya kwanza. Uhakikishe ya kwamba umewacha mavuno ya miti hiyo ya miaka 3 ya kwanza. Sasa hii ndio tunaambiwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 23 ya kwamba wewe kama umenunua ardhi mahali, kama unaishi mahali na umepanda miti ya matunda, uweze kuhakikisha kwamba mavuno ya matunda hiyo katika miaka 3 ya kwanza umeweza kuyaacha. Umeweza kuyaacha Ili yawe jinsi Yehova anasema, iwe takatifu. Ukienda katika mstari wa 24, mlango huo wa 19, mlango wa 19 mstari wa 24, tunaambiwa kwamba mwaka wa 4 hiyo matunda itakuwa takatifu. Sasa kama umeshanunua hiyo shamba, umeacha mavuno ya matunda kwa miaka 3, umeacha mavuno ya hiyo matunda kwa miaka 3, itakapofika mwaka wa 4, hiyo matunda itakuwa imeanza kuwa takatifu. Hiyo matunda itakuwa imeanza kuwa takatifu na itakuwa imekuwa takatifu na imeanza kumtukuza. Itakuwa sasa inamtukuza Yehova, itakuwa ni takatifu. Yaani sasa hiyo matunda itakuwa ni takatifu. Sasa inamaanisha kabla ya miaka hii ya 4, hiyo matunda itakuwa takatifu. Tunaambia ya kwamba tujitakase. Sasa inatakana tuhakikishe ya kwamba kabla ya hii miaka 4 tuache matunda hiyo ili ikuwe takatifu. Iwe takatifu ili imtukuze Yehova. Sasa hivi ndivyo tunaelezwa na Yehova. Yeye anajua sababu ambayo anatuambia tusikule matunda hiyo kwa miaka 3 ya kwanza. Tulisema katika episode iliyosalia kwamba kuna jinsi inavyotakana uweze kufuata. Katika episode 8 tulisema kuna jinsi inavyotakana ufuate wakati umevuna mavuno. Unaweza kutazama hiyo episode 8 pale kwenye YouTube, tafuta Eternal Life Ministry Africa ama mhubiri Frankline Mbisha na utaweza kupata mahubiri hayo, ujue ni jinsi gani, amri gani Mungu amesema tufuate wakati wa mavuno. Sasa kabla ya mavuno tunaambiwa ya kwamba tuache hayo mavuno kwa miaka 3 ya kwanza. Alafu itakapofika mwaka wa 4, hiyo mavuno itakuwa ni takatifu. Hiyo matunda ya mti hiyo itakuwa ni takatifu ili iweze kumtukuza Yehova. Alafu katika mwaka wa 5 tunaambiwa, ukienda mlango wa 19 mstari wa 25 tunaambiwa kwamba katika mwaka wa 5 utakula matunda ya mti huo. Sasa katika mwaka wa 5 unaruhusiwa sasa naye Yehova wewe uweze kuikula matunda ya mti huo ili izidi kuzaa matunda yake. Sasa inatakana ukule matunda ya mti huo ili izidi kuzaa matunda yake. Sasa inamaanisha kwamba wakati utakuwa umekwisha timiza hii amri, sasa wewe unaweza kuendelea kukula jinsi unavyotaka. Amri ya pili siku hii ya leo inazungumza kuhusu, amri ya pili siku hii ya leo inazungumza kuhusu nywele. Inazungumza kuhusu nywele. Tunaweza kupata amri hii kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 27. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 27. Tunaelezwa ya kwamba msinyoe mviringo pembe za vichwani. Msinyoe mviringo pembe za vichwani, au kwa ufupi usinyoe nywele yako. Hii ni amri ambayo Yehova anatuambia kwamba kama wewe unataka kujitakasa ili ukuwe mtakatifu, hakikisha kwamba haujanyoa nywele yako ya kichwa. Na pia tunaelezwa ya kwamba usiharibu pembe za ndevu zenu. Sasa kama uko na ndevu, hakikisha ya kwamba usiiguze. Unaweza kuichana lakini usiharibu pembe za ndevu zenu. Hii ni ili tuweze kuwa watakatifu. Hii ni ili tuweze kuwa watakatifu. Na ukiweza kutazama mifano katika Biblia, kwa mfano tunajua kuna yule ambaye tumemsikia sana au ana sifa sana kuhusu nywele ni yule Samsoni. Samsoni tumesikia alikuwa na sifa sana kuhusu nywele, lakini sio yeye peke yake. Tuna kama vile Samuel, kuna jambo kuhusu Samuel kama huko unajua yule mtume wake, mtumishi wake Mungu ambaye anaitwa Samuel pia hakunyoa nywele yake. Yule mtumishi wake Mungu ambaye alikuwa anaitwa Aaron hakunyoa nywele yake. Hii ni iko katika Biblia. Ukitafuta utapata. Pia tunaelezwa ya kwamba kuna mtumishi wake wale Nazarites katika Biblia hawakunyoa nywele yao. Wanaisraeli wakati wa Daudi hawakunyoa nywele zao. Sasa kwa mfano huyu Samueli wakati wa kuzaliwa kwake mama yake alikuwa hawezi kuzaa. Alafu akamwomba Mungu amsaidie aweze kuzaa au kupata mtoto. Sasa alipomwomba Mungu alimwambia Mungu, tafadhali nipe mtoto na ukinisaidia nipate mtoto, nitamweka huyu mtoto akuwe mtumishi wako, awe mtu ambaye anakutumikia. Yehova akajibu maombi yake. Mama yake akasema, ili akuwe mtumishi wako sitafanya nini?
sitaguza nywele yake kuanzia utotoni hadi atakapokuwa mtu mzima. Sasa nywele yake haikuguzwa. Hii ilikuwa ni kama kawaida ya kwamba wale wote ambao wanamtumikia Mungu wanastahili wasiguze nywele zao ili wawe watakatifu. Na tunaona Samueli, ukisoma hiyo historia yake katika Biblia, hakuguzwa nywele na akakuwa mtumishi wake Mungu ambaye alitumikiwa naye Mungu kuchagua viongozi wa kwanza wa Israeli. Yeye ndiye alichagua Sauli, yeye ndiye alichagua Daudi, na tunaambiwa kwamba hakuguza nywele yake. Hii ni amri yake Yehova. Na pia ukiona kwa mfano yule Samson, hii pia ni inatudhihirishia tu ya kwamba ni kweli nguvu zake zote za kiroho zilikuwa katika nywele. Nguvu zake zilikuwa katika nywele. Hakuweza kufanya lolote. Aliponyolewa nywele hakuweza kufanya lolote. Sasa kama wewe ni Mkristo ambaye unataka kujitakasa, hakikisha ya kwamba umeweza kutunza nywele zako. Nywele ni sehemu ya mwili wetu. Nywele hii ni sehemu ya mwili wetu, na unaweza kuweza kutambua hata afya ya mtu kwa kupitia mfanano wa nywele zake. Kama kwa mfano kuna mtu ambaye anaugua ugonjwa wa kansa, nywele yake huwa iko na mazoea ya kuong'oka ovyo ovyo, kwa urahisi. Hata wale ambao wanaugua magonjwa mengine kama ya virusi vya ukimwi, kama ako katika ile phase ya mwisho, unaweza kuona nywele yake imeanza kukua nyonge, nywele yake imeanza kuwa nyonge. Sasa hii ni inaonyesha kwamba nywele hii ni sehemu ya mwili wetu ambayo inatakana tuweze kuitunza, kwa maana inatusaidia sisi wote tuweze kuwa watakatifu kwake Yehova. Inatusaidia sisi tuweze kuwa watakatifu. Na tunaambiwa ya kwamba tufuatilie amri hii. Hata kuna utafiti ambayo ilifanywa kule Marekani kwa kutumia wanajeshi. Kuna wanajeshi waliwekwa katika msitu, na katika msitu huo wakawekewa mtihani miwili kwa hao wanajeshi. Kulikuwa na mtihani moja ambayo walifanyiwa wakiwa wako na nywele, na mtihani wa pili ambao walifanyiwa wakiwa hawana nywele. Sasa walikuwa wanawekewa mitego ya watu kuja kuwaangamiza. Walipokuwa na nywele walikuwa wanaweza kutambua kwa mapema kuna hatari inayokuja. Yaani Roho Mtakatifu alikuwa na uwezo wa kuzungumza nao kwa urahisi wakati walikuwa wako na nywele. Wakaepuka mitego mingi kabisa kwa kupitia njia hii ya kwanza. Alafu walipowekwa katika mtego wa pili, au mtihani, walinyolewa wote nywele. Wakawekewa katika mitego ile ile. Kama kwa mfano wamewekwa wamelala usiku, alafu kuna mtu anakuja kuangamiza usiku. Hawakuweza kutafsiri, hawakuweza kutambua. Roho Mtakatifu hangeweza kuzungumza na hao kwa sababu walikuwa wamenyolewa na wakaweza kuuawa. Na yule ambaye alifanya utafiti hii alikuwa ni msomi fulani ambaye alikuwa, jinsi wasomi huwa wamezoea kujinyoa vizuri, kukaa vizuri. Baada ya kuona matokeo ya hii utafiti, alirudi nyumbani na akaweza kuacha nywele zake ziwe jinsi alivyoumbwa kule Marekani. Hii ni utafiti ambayo ilifanyika. Unaweza pia kufanya uchunguzi wako kwenye mitandao, utaona ya kwamba ni kweli. Utafiti imefanyika, na utafiti ambayo ni ya, yani historia ya kwanza kuhusu nywele ni hii ambayo Yehova anatueleza hapa. Hata yule mtumishi wake Yehova ambaye alikuwa anaitwa Aaron, inaelezwa katika Biblia ya kwamba ndevu zake zilikuwa zinafika mwisho wa nguo yake. Walikuwa wanavaa nguo ambayo ilikuwa ni mfano wa skirts. Sasa nguo zao, ndevu yake ilikuwa inafika eneo gani? Kwenye mwisho wa nguo yake, kwenye skirt chini. Sasa hapa inatuashiria kwamba kama wewe ni yule ambaye unataka kumtumikia Yehova, jinsi Aaron, Musa na dada yake Miriam walikuwa wanakutana na Yehova na kuzungumza na yeye, inamaanisha kwamba walikuwa watakatifu. Huwezi kutana na Yehova kama wewe si mtakatifu, na tunaambiwa na Yehova ya kwamba tujitakase ili tuweze kuwa watakatifu. Amri hii inatueleza ya kwamba ni sharti sisi tusiweze kuguza nywele za vichwa vyetu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 27, tusiguze nywele zetu na tuweze kuwacha ama tusiharibu nywele za zilizo katika ndevu, tuziwache kabisa, tusiziguze. Kuna Wanaisraeli ambao walikuwa watumishi wake Daudi. Kuna mfalme jirani aliyekuwa jirani wa Daudi ambaye kuna wakati alifiwa. Kuna mfalme wa jirani ambaye alikufa, alafu sasa mwana wake ndiye akakuwa mfalme. Sasa Daudi akatuma watumishi wake waende wamtumie rambirambi zake za pole. Lakini sasa ule mfalme mwingine akadhani ya kwamba hawa wamekuja kuangalia ili wakuja wachukue ardhi hiyo ama nchi hiyo ama ufalme huo. Sasa akawanyoa ndevu hawa watumishi wake Daudi, na akakata hata nguo zao katika sehemu zao za nyuma. Sasa waliporudi, Daudi akawaambia wakae kule kwenye mlango kuu wangoje ili nywele zao na ndevu zao zimee tena, ndio waruhusiwe warudi katika nchi yao. Sasa inatuonyesha kwamba ni sharti sisi wote tuheshimu amri hii na tufuatilie amri hii ili sisi sote tuwe watakatifu. Wale Walawi pia walipewa amri fulani kuhusu nywele. Walipewa amri fulani kuhusu nywele. Waliambiwa kwamba katika kitabu cha Leviticus au mambo ya Walawi mstari wa 21, mlango wa 21 mstari wa 5. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 21 mstari wa 5. Wale Walawi waliambiwa kwamba msinyoe kipara, msinyoe kipara au sehemu yoyote katika kichwa chenu. Msinyoe kipara au sehemu yoyote katika kichwa chenu, wala msinyoe ndevu zenu, wala msijikate katika nyama zenu. Mtakuwa watakatifu na msichafue jina yake Mungu. Hii ni mstari pia ambayo inasisitiza na inaweza kutuonyesha ya kwamba Yehova anataka sisi tukue watakatifu. Amri ya tatu inasema ya kwamba inatoka katika kitabu cha Leviticus au mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 28. Inayosema ya kwamba msikate nyama zenyu, msikate nyama zenyu au sehemu ya mwili wenu kwa minajili ya aliyekufa. Msikate nyama zenu au msikate sehemu ya mwili wenu kwa sababu ya yule aliyekufa. Tunaelewa kwamba mtu yeyote anapokufa inatakana tujue ya kwamba kifo inafanyika kwa sababu ya kukubali kwake Yehova. Yehova ndio yule ambaye huwa anakubali kifo itendeke. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufa kama Yehova hajakubali. Hakuna yule ambaye anaweza kufa kama Yehova hajakubali. Sasa inatakana tuhakikishe ya kwamba kama kuna mwenzetu ambaye amekufa, tusikate sehemu zetu za mwili, tusifanye au kukata hata nywele. Kuna wengine ambao wakiona mtu ambaye ni mzee sana wa familia amekufa, wanaambiwa ya kwamba ni sharti wakate nywele. Sasa wewe utachagua ufuate historia na tamaduni zenu au ufuate Yehova. Katika utakapokufa wewe uende katika ile dunia ya kiroho, utamaduni wenu haitakuwa na maana. Utamaduni iko tu na maana kwako katika akili yako, katika dunia hii ambayo haikusaidii. Kwa maana kila kitu, ustawi na maendeleo katika dunia hii ni Yehova ndiye anatusaidia. Na ili uweze kupata ustawi, ili uweze kupata furaha, ili uweze kupata amani na maendeleo na kuweza kupata ile mandhari yote au ili uweze kupata madhumuni yote katika maisha yako, inatakana ufuate amri yake Yehova. Sasa wakati mtu yeyote ambaye ni wa nyumbani anapokufa, tunaambiwa kwamba usiwe yule ambaye unakata nyama au sehemu yoyote ya mwili wako kwa sababu ya yule ambaye amekufa, kwa sababu ya yule ambaye amekufa. Na pia tunaambiwa katika amri hii, msiandike au msiweke alama katika mwili wenu. Mimi ni Yehova. Msiandike au msiweke alama katika mwili wenu. Mimi ni Yehova. Tunaambiwa kwamba usifanye, wengine wanafanya hii inaitwa printing ama kuweka tattoo. Unaona mtu anakuja anaweka tattoo katika mwili wake, anapigia tattoo pale. Unaona wanamuziki wameweka tattoo, wewe pia unakuja unaweka tattoo. Haujafuatilia. Tulisema ya kwamba kuna amri 10 ambazo huwa tumeambiwa tufuate. Yesu Kristo naye alisema tufuate amri 2. Lakini Yehova anatuambia kwamba ili tuwe watakatifu ni sharti tufuate amri zote. Yesu Kristo alituambia tufuate amri 2 ambazo ni kumpenda Yehova Mungu wetu kwa moyo wetu wote nafsi yetu yote na akili zetu zote. Na amri ya pili akatueleza ya kwamba tuweze kupenda majirani zetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Na Yehova hapa anatueleza ya kwamba ili tuwe watakatifu tunastahili kutokata miili yetu. Tusifanye jinsi tunaona kwenye televisheni. Haujui hawa wanamuziki wanamwakilisha nani nyuma yao, huwezi jua ni mwakilishi mgani. Kwa mfano, hii ni amri yake Yehova. Sasa inamaanisha hao wanamuziki ambao unaona wanasambaza, ambao wanaziwekelea alama hizi, ni wale ambao hawajui amri zake Yehova, hawamwamini Yehova. Wanaweza kuwa ni wale watumishi wake mwovu shetani. Sasa inatakana tufuate amri hii ili tuweze kukua wale ambao ni watakatifu. Usiweze kuweka alama hizi. Jinsi unavyoona katika video hii, kuna picha ambazo unaziona. Hizi ndizo tattoo ambazo tunasema ya kwamba usiziweke. Kama kwa mfano kama hizi tunaambiwa ya kwamba usiziweke, na hata yeyote ambapo anapokufa usifanye nini? Usikate nywele au kukata sehemu ya mwili wako kwa yeyote yule ambaye amekufa, usifanye jambo hilo. Yehova amekataza, amesema ya kwamba inatufanya sisi tukuwe wachafu kiroho na kimwili, inafanya sisi tusiwe watakatifu. Sasa hii ndiyo amri ya tatu siku hii ya leo kuhusu jinsi inavyostahili tufuate wakati mmoja wetu au mwenzetu amekufa. Inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 28. Tunaenda katika amri ya 4 ambayo inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi, inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 33 hadi 34. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 33 hadi 34. Tunaambiwa ya kwamba na mgeni, yani yule ambaye sio mwenzetu, yule ambaye si mmoja wetu, yule ambaye hajazaliwa katika eneo letu, na mgeni akikaa pamoja nawe ama nasi katika ardhi yenu msimkasirishe. Na mgeni akikaa pamoja nanyi katika ardhi yenu msimkasirishe. Lakini atakuwa kama mmoja wenu, lakini atakuwa kama mmoja wenu na utampenda jinsi unavyojipenda. Mimi ni Yehova Mungu wenu. Sasa tunaambiwa naye Yehova, ili tuweze kujitakasa ni sharti sisi tuweze kufuata amri hii. Ni sharti sisi tuweze kuwakubali wale ambao sio wenzetu, tuweze kuwakubali wale ambao hawajazaliwa katika eneo letu. Tunajua ya kwamba kuna aina mbili ya jinsi amri hii kuna aina mbili ya jinsi amri hii huwa inavunjwa katika ukabila na katika ubaguzi wa rangi. Ukabila ni pale ambapo watu hawampendelei yule ambaye sio wa kabila lao. Sasa tunaambiwa naye Yehova, kama we ni yule ambaye uko na ukabila, kama we ni yule ambaye uko na ubaguzi wa rangi, wewe ni yule ambaye sio mtakatifu mbele ya macho yake Yehova. Wewe ni yule ambaye sio mtakatifu mbele ya macho yake Yehova. Ili uwe mtakatifu ni sharti au ni lazima wewe uweze kuachana na ukabila. Ni sharti wewe uweze kuachana na ubaguzi wa rangi. Usibague yeyote kikabila, usibague yeyote kirangi wakati unapofanya kazi yako. Tunaambiwa kwamba umpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Usimkasirishe, usimfanye yeye ajihisi ako na mkasiriko, usifanye yeye ajihisi amekasirika kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya kabila yake. Tunaambiwa ya kwamba tusiwe na ukabila, tusiwe na ukabila, tusiwe na ubaguzi wa rangi, ya kwamba yule ambaye ni mgeni kati yenu, yule ambaye sio mwenzenu, mwache akae na utulivu, mwache akae na amani, ili muwe watakatifu. Lakini kama wewe ni yule ambaye haufuati amri hii, na unajua ya kwamba amri zote huwa ina malipo, ukivunja amri yoyote Kwa amri hizi ambazo tunasema, ukivunja amri hizi kuna malipo. Kama wewe ni yule ambaye unamchokoza kwa ukabila, wewe ni yule ambaye unabagua kirangi, kuna malipo ambayo itakufuata. Utakuwa unashangaa, mbona mimi nikirudi nyumbani pengine unaona uko na shida fulani, unashangaa hii shida imetoka wapi? Lakini pengine ukienda kazini kuna yule ambaye wewe unambagua. Ndani yako unaona ni sawa kwa sababu umezoea tangu ukuwe kijana, tangu ukuwe mtoto, umezoea kuona wakibagua wengine kirangi. Unaona wanasiasa wanaleta ukabila. Wewe unadhani Mungu anakubali hiyo? Mungu hajui ukabila. Mungu hajui ubaguzi wa rangi. Sisi wote ni wanawake YEHOVAH. Tuko sawa mbele ya macho yake. Wale ambao hawako sawa ni wale ambao sio watakatifu. Kama wewe si mtakatifu, Mungu hakutambui. Hana haja na wewe. Anaweza hata kukuua kama wewe si mtakatifu. Sasa tunaambiwa kwamba tufuate amri hii, amri hizi. Hadi hivi sasa tunapitia amri zaidi ya 30. Tuliambiwa kwamba kuna amri 10, lakini tunaenda katika amri ziko karibu 40 na tunaendelea. Ni lazima ufuate amri hizi ili ukuwe mtakatifu. Hii ndio jukumu letu pekee katika maisha hii yetu. Hakuna jukumu ingine, hakuna jukumu ingine. Wewe angalia, unatakana ufanye nini katika dunia hii? Ni nini? Ni kufuata amri zake YEHOVAH na uweze kuishi kwa amani, uweze kuishi kwa amani, uweze kufurahia maisha, uweze kuwa na ustawi. Hakuna kazi ingine ambayo tulipewa katika dunia hii. Kama ni chakula, Mungu anatupea chakula. Ukilima, unapata chakula. Hata Mungu hakusema tufanye kazi, ni dhambi yake Adamu na Hawa ndio inafanya sisi tufanye kazi. Na kama wewe ni yule ambaye unafuata amri zake YEHOVAH, hata hutafanya kazi, utakuwa tajiri. Watumishi wake YEHOVAH, wale ambao walimpenda YEHOVAH, wamekuwa matajiri. Abrahamu alikuwa ni tajiri, alikuwa na ngamia wengi, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na shamba kubwa. Ukiangalia Musa, alikuwa ni yule ambaye hakosi chochote. Angalia Ayubu, alikuwa ni yule ambaye, au Job, ako na mali mingi. Angalia Daudi, angalia Sulemani, wale ambao walikuwa wanamfuata YEHOVAH walikuwa na mali mingi. Sasa wewe usipofuata amri hizi utateseka, utateseka. Na ni hakikisho kama unateseka katika maisha yako saa hizi, wewe angalia tu ni amri gani ambazo hufuati. Anza kuangalia katika episode 1 yetu, angalia kila amri, angalia kila amri. Ujiulize amri ya kwanza ambayo katika episode 1 unaifuata, amri ya pili, hadi katika hii episode 9 uangalie amri hizi unazifuata. Kama uzifuati, utahangaika maisha yako yote, utaishi na huzuni. Utahangaika katika maisha yako yote, na baada ya kifo utaangamia tena jehanamu. Hiyo ni hakikisho katika usipofuata amri zake YEHOVAH. Sasa tunaambiwa kwamba mpende jirani yako jinsi unavyojipenda we mwenyewe. Achana na ukabila, achana na ubaguzi wa rangi, achana na mambo ya kubagua watu katika jinsi walivyozaliwa. Amri ya tano inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 35. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 19 mstari wa 35, ambayo tunaelezwa ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba msifanye yasiyo haki na usawa katika hukumu. Hukumu tulishapitia, lakini sasa imesemwa katika hii mstari. Hukumu tulishapitia katika episode 8. Unaweza enda pale katika episode 8 uweze kupata maelezo zaidi kuhusu jinsi tulivyoongea kuhusu amri ya hukumu. Sasa katika hii amri ya sita, amri ya tano katika episode hii inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 19 mstari wa 35. Tunaambiwa kwamba msifanye yasiyo haki na usawa katika hukumu, katika kupima upana na urefu, katika kupima uzito kwenye mizani au katika kipimo, Msifanye yasiyo haki na usawa. Yaani muhakikishe ya kwamba munafanya yale yaliyo sawa. Wakati wewe unafanya wakati unapima chochote, kama unapima nguo, pengine kuna mtu fulani amesema anataka kununua nguo kwako na amesema umpimie nguo hiyo, hakikisha ya kwamba unapima kwa usawa. Ikuwe kwa usawa kwa yule ambaye unamuuzia na kwa yule ambaye unamfanyia kazi.
Na ikuwe sawa kwake Yehova, kwa maana Yehova ni mkweli. Yeye ni yule wa kweli, lakini muovu ndio yule anayeitwa baba wa uongo. Sasa kama wewe ni muongo, jua ya kwamba unamtumikia muovu shetani. Lakini kama unamtumikia Mungu, ni sharti, ni lazima useme ukweli, ni lazima utende ukweli. Na ukweli ni kwa kupima kwa ukweli. Kama unapima nguo, pima kwa ukweli. Kama unapima shamba, pima shamba hiyo kwa ukweli. Upana na urefu, pima kwa ukweli. Kama unauza chakula na inatakikana upime chakula hiyo, pima kwa ukweli. Kama umemwambia huyu mwenye ananunua kwako, ambaye ananunua kwako, umemwambia tunapima namna hii, hakikisha ya kwamba umepima namna hiyo. Kama umesema ni kilo moja tunauza shilingi hii, shilingi kiasi fulani, pima kilo moja, usipime nusu kilo ukimwambia kwamba ni kilo. Hapana, hiyo itakuwa ni sawa kwake Yehova. Hakikisha kwamba kipimo na mizani iko sawa na utaweza kuwa mtakatifu. Hii ni ili tuweze kujitakasa kwake Yehova. Amri ya mwisho siku hii ya leo, au amri ya sita na ya mwisho siku hii ya leo, tunazungumzia kuhusu kufunga. Tunazungumzia kuhusu kufunga. Tunazungumzia kuhusu kufunga. Huwa tunaona watu wa dini zingine wanafunga, lakini sisi hatujaweza kuelezwa ni nini tunafaa kufanya kama Wakristo. Sisi ambao ni wale wa Mungu, sisi ambao tunajua kwamba Mungu wetu Yehova ndiyo Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine. Yehova pia ametueleza kuhusu kufunga, na pia tunaweza kuona ya kwamba Wanaisraeli katika Biblia kuna sehemu mbalimbali ambazo zimeongea kuhusu kufunga, na ni muhimu sisi sote tuweze kufunga. Kwa mfano, kuna wakati tulikwisha sema hii katika episode zingine, kuna wakati kuna watu walikuja kwake Yesu Kristo wakaweza kutaka waweze kuponywa. Wale watume wake Yesu Kristo wakajaribu kuponya yule jamaa wakashindwa. Walijaribu kumponya yule jamaa wakashindwa. Yesu Kristo alafu wakampeleka huyu jamaa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo akamponya haraka sana. Wakauliza Yesu, mbona sisi hatukuweza kuponya huyu jamaa? Yesu Kristo akawaambia, yale ili muweze kuponya ni lazima mufunge na muombe. Ni lazima, ni sharti muweze kufunga na muombe, kwa sababu yale mapepo ambayo yako ndani yenu anayowakosesha nyinyi kuweza kuponya hayawezi kutoka. Ni sharti mufunge na muombe ndio yatoke, ndio muweze kufanya kazi yake Yesu Kristo ambayo ni kuponya. Sasa kuhusu kufunga pia tumeelezwa naye Yehova katika kitabu cha Mambo ya Walawi au Leviticus mstari wa 27, mlango wa 23 mstari wa 27. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 23 mstari wa 27, ambayo tunaelezwa ya kwamba siku ya 10 Yehova alikuwa anawaeleza Wanaisraeli. Wewe hebu fikiria, Yehova alikuwa anawaeleza Wanaisraeli ya kwamba ni sharti wafuate amri hizi, na zile amri zote 10 ambazo tunaelezwa tufuate, Yehova alikuwa anawaeleza wale Wanaisraeli. Na wale Wanaisraeli hawako hapa saa hizi, walishakufa. Sisi ndio tuko, na ni lazima tufuate amri hizi. Anatuambia kwamba siku ya 10 ya mwezi wa 7 itakuwa siku ya upatanisho. Siku ya 10 ya mwezi wa 7 itakuwa siku ya upatanisho. Itakuwa siku takatifu ya kukusanyika. Siku ya 10 ya mwezi wa 7 itakuwa siku ya upatanisho. Itakuwa siku takatifu ya kukusanyika na mtainyenyekeza nafsi zenu. Yani you are supposed to humble. Mtainyenyekeza, humble your souls. Mtainyenyekeza nafsi zenu. Sasa Yehova alikuwa anawaambia kupitia mtumishi wake Musa ya kwamba inatakana wakati mnapokuja kukusanyika katika hali ya utakatifu, mkikuja kukusanyika kwa utakatifu, kwa upatanisho ambayo ni reconciliation, mnatakana muweze kuinyenyekeza nafsi zenu. Yaani ni lazima. Na hii ni siku ya Sabato. Ukiendelea kusoma katika kitabu cha Leviticus au mambo ya Walawi Mlango wa 23 mstari wa 29 tunaambiwa kwamba kwa kila mtu ambaye hatanyenyekeza nafsi yake katika siku hiyo atakatwa kutoka miongoni mwa watu wake. Yaani yule ambaye hatanyenyekeza nafsi yake. Kunyenyekeza nafsi yako ni kufunga. Na kufunga ni nini? Kufunga ni wewe kukosa kukula chakula na kukunywa maji kwa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kuanzia asubuhi mpaka usiku. Mpaka siku inayofuata unafunga. Na tunaona hata Wanaisraeli walipokuwa wanaenda vita, wakati mwingine walikuwa wanafunga siku 3. Hii ni dhihirisho ya kwamba ni muhimu sisi tuweze kufuata amri hii. Ni muhimu sisi tuweze kufuata amri hii jinsi tunavyoelezwa naye YEHOVAH. Tunaelezwa ya kwamba katika mstari wa 23 mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 23 mstari wa 20 wa 32. Mambo ya Walawi au Leviticus mlango wa 23 mstari wa 32 tunaambiwa ya kwamba hii itakuwa sabato. Hii itakuwa sabato ya kupumzika na mtanyenyekeza nafsi zenu. Kama wale Pharisees katika Biblia walikuwa wanafunga kwa muda gani? Walikuwa wanafunga kwa muda wa siku mbili. Siku mbili walikuwa wanafunga, hawakuli chochote, hawakunywi chochote. Sasa ni mbona walikuwa wanafanya hivyo? Ni kwa sababu walikuwa wanafuata amri zake YEHOVAH. Siku ya Sabato pia walikuwa hawafanyi kazi yoyote. Hii ndio amri ambayo ni lazima sisi tufuate ili tuweze kuwa watakatifu, ili tuweze kuwa watakatifu mbele ya macho yake YEHOVAH, ili tuweze kujitakasa, ili tuweze kuwa watakatifu mbele ya macho yake YEHOVAH. Kwanza imekuwa ni kuhusu mavuno, jinsi tunavyofaa kufanya tunapopanda miti ya matunda, wakati tunapopata ardhi, tunatakana tufuate amri hii. Amri ya pili imekuwa ni kuhusu nywele. Amri ya tatu imekuwa ni kuhusu jinsi tunavyofaa kufanya wakati mwenzetu anakufa. Amri ya nne imekuwa ni kuhusu wageni, ambayo ni sawa na ukabila na ubaguzi wa rangi. Inatakana tuweze kuhakikisha ya kwamba tunawapenda wenzetu jinsi tunavyojipenda sisi wenyewe. Amri ya tano imekuwa ni kuhusu kipimo. Inatakana tukuwe tunafanya usawa katika kipimo ya mizani, katika kupima urefu na hali yote ile. Na amri ya mwisho imekuwa ni kuhusu kufunga. Asanteni nyote kwa kuweza kutizama episode hii, episode 9. Tukutane tena katika episode 10 ambayo tutakuwa tunaongea kuhusu amri zake YEHOVAH au the commandments of God.